Ona nguvu mpya, ona kugushwa kisima Yesu.
Katika jina la Yesu ninazipiga hizo madhabahu, ninazipiga hizo madhabahu, ninaziangusha katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, kwa damu ya Yesu. Terebosika.
Damu ya Yesu, vita kwenye viuno vya wanaume, vita kwenye matumbo ya kina mama.
Achia kwa jina la Yesu, Kuondoka. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu.
Ripoko sheketerebosika.
Rikataraboko sekete.
Ninakataa roho ya mauti, ninakataa hicho kifo kilicho Yesu Kristo, kazi yako e Bwana ninaikabidhi mikononi mwako, ninaiweka wakfu katika jina la Yesu. Watie nguvu watoto, watie nguvu vijana, watie nguvu wazee, watie nguvu idara zote zikutolee Bwana pesa kwa ajili ya ujenzi, nguvu zao, maarifa yao na nafasi yao watoe kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii e Bwana utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza katika jina la Yesu. Jehova Mungu, uonekane, ujulikane kuwa una haki uketipo, uonekane katika jengo hili. Nyumba hii si ya mwanadamu, bali ni nyumba ya kwako, ni nyumba ya sala. Bwana uonekane, tuondolee aibu, fupiza ule umri wa ujenzi, kama vile wana wa Israeli, safari ya siku 3 walizunguka miaka 40, na sisi Bwana fupiza hiyo miaka, tusizunguke mahali hapa kwa muda mrefu.
Toka, tunabatilisha mauti, tunataka uzima, Tunataka watoto wake. Komboa uzao wake, komboa uzao wake, na komboa uzao wake, na komboa watoto wake. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ipite, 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 damu ya Yesu ipite kwa watoto wake, kwa mzaliwa wa kwanza.
Yatosha Bwana, tupe nguvu za kukamilisha ujenzi katika jina la Yesu. Tupe nguvu, inua watu wenye kupenda, wenye moyo wa kupenda, watakaojitoa kwa ajili ya kazi yako, ambao hawatajihurumia, ambao hawatajiangalia wao, wataiangalia kazi yako. Bwana, ukawabariki watoto wako hawa, wabariki mashambani, wabariki mjini, bariki kazi za mikono yao, bariki huduma zao, bariki uzao wao, bariki nyumba zao, bariki ndoa zao, wape kipato, asiwepo aliye masikini, asiwepo aliyeombaomba, asiwepo mwenye kuhitaji.
Achilia, achilia mtoto wake, achilia mtoto wake. Ninamkomboa kwenye hiyo madhabahu inayomshikilia kwa jina la Yesu. Ninakomboa kipato chake, ninakomboa kibali chake, ninakomboa nyota yake kwa jina la Yesu. Ninamuweka huru.
Tujaze mafuta mabichi, tufurike kila itwapo leo katika jina la Yesu.
Mapepo na majini, mizimu haina mamlaka tena kwa damu ya Yesu.
Mtumishi wako Daudi anasema, na kikombe changu kinafurika.
Bwana
Bwana, aliye na kikombe kifurike sasa, aliye na ndoo kifurike sasa, aliye na pipa lifurike sasa, aliye na kontena, kila chombo ye Bwana ukakijaze mafuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ukaandae meza machoni pa watesi, riko roboseke rendereboshika rikika randorobosika, ukaandae meza machoni pa watesi.
Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Utukufu wako una wewe Bwana, sasa na hata milele. Pokea sifa, heshima na utukufu wastahili wewe peke yako. Asante kwa kuwa umesikia na utatenda katika jina la Yesu, amen. Tuinulie wakandarasi, tuinulie wajenzi, tuinulie wafundi katika jina la Yesu. Mungu wetu, tuinulie watu watakao supply vifaa, watu wa kusimamia katika jina la Yesu.
Uzao wake hasira za adui juu yake ninateketeza na kuangamiza hiyo mizimu na hizo madhabahu za adui, ninazipiga hizo madhabahu zilizokuwa inatumikiwa na baba zake, babu zake na bibi zake, ninazipiga.
Kazi yako ianze kwa utukufu wako, kwa utukufu wako. Ulianzisha kazi njema, ukaitimize, ukaikamilishe. Walipe moyo watumishi wako, weka mzigo katika mioyo yao wa kukujengea katika jina la Yesu.
Shetani ulaaniwa, huna nafasi wala mamlaka juu yake katika jina la Yesu. Namweka huru kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Utujalie kuwa waaminifu kila hatua, kila dakika, kila saa, kila kona, kila eneo, utupe kuwa waaminifu kwa kazi yako Bwana, katika jina la Yesu.
Ninakata hiyo minyororo, ninakata hizo pingu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Shetani ulaaniwa na Yesu Kristo.
Baba, tunakuhitaji, bila ya wewe hatuwezi neno lolote.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Fanya kazi Bwana yako, fanya njia.
Pasipokuwa na njia, ufungue milango iliyofungwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakukabidhi kazi ya ujenzi Bwana, ninakukabidhi na watu wako hawa Bwana, wapake mafuta, wape utayari kujitoa, wape utayari kukutumikia kwa fedha na mali zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika tusamehe, tuhurumie, tuondolee machafuko, tuondolee migogoro, tuepushe na uharibifu na mashambulizi kwenye mipaka, katika jina la Yesu. Tabaraki Bwana, ponya uchumi wetu, wasaidia wanafunzi, saidia mashule e Bwana, yafundishe vema wanafunzi wapate kuwa na elimu, wapate kuelimika, wapate kulitumikia shauri lako e Bwana. Majeshi ya ulinzi na usalama Bwana wasaidie, baraka zako ziwe juu yao, mkono wako wenye nguvu wafunike, waongoze nchi yetu.
Inayobeba kazi zako, inayobeba afya yako, inayobeba hatua zako, inayobeba maisha yako, yule Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo na awe pamoja nawe 2024 katika jina la Yesu.
Tuepushe na vita vya ukabila, tuepushe na vita vya udini, tuepushe na magaidi e Bwana, tuepushe. Ninaifuta kwa sadaka ya damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Baba, pita kwa jina la Yesu.